Watoto wawili pamoja na mjukuu. Kwa maisha yangu jamani, naposema hapa nilipo dakika hii, msaada hata kwenye matibabu, unaweza ukaenda kwa hospitali unaumwa vibaya hata hujui ufanyeje, unaumia. Watoto hawa wa shule waliobakia tu, msaada ni kwa hiyo tu nilikuwa naomba serikali nipige jeki hapo.
Tuna ripoti moja kwa moja kutokea hapa Mkuu Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo ni nyumbani kwa Atanas Mrema ambaye mwili wake ulikuwa unasafirishwa kutokea jijini Dar es Salaam kuja hapa Rombo kwa ajili ya maziko, ambapo ilitokea ajali ya gari aina ya Coaster pamoja na Fuso na kupelekea vifo vya watu 17 kufariki pale pale. Lakini pia tumepata taarifa kwamba mpaka sasa hivi imefikia vifo vya watu 20 ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo ambayo imetokea. Sasa tumefika hapa nyumbani tuzungumze na mke wa marehemu ambaye yeye anatuambia kwamba mume wake alikuwa anaugua kwa muda mrefu na alipofariki alikuwa anasafirishwa kuletwa huku, na mume wake alikuwa na watoto wawili kwenye hiyo gari. Kwa hiyo mama anasema amepoteza watoto wake wawili pamoja na mume wake, lakini anaiomba serikali waweze kumsaidia pia kwa sababu yeye anajishughulisha na shughuli zake ndogo ndogo za kulima kwenye mashamba ya watu kwa ajili ya kujipatia riziki. Kwa hiyo anasema pigo alilolipata ni kubwa, anaomba serikali iweze kumsaidia ikiwemo kuwasomesha watoto pamoja na mambo mengine. Timu ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com ipo hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kufuatilia shughuli zote za maziko ambazo zitakazofanyika kwa ajili ya kupumzisha miili ya watu hao.
Teresia Atanasi Mrema, mke wa marehemu Atanasi Cosma Mrema. Atanasi alikuwa jijini Dar es Salaam akijishughulisha na kazi ya hoteli. Taarifa za kifo chake, alikuwa tu ni mtu anajishughulisha na kazi. Baada ya hapo, siku ya Jumamosi ndo akaniambia kwamba mimi kwamba nasikia kuumwa. Nikamwambia kama unaumwa uende hospitali, tu nimsihi aende hospitali. Baada ya kufika hospitali nikaongea naye tena, akaniambia niko kwenye matibabu. Naangalia matibabu, kama nitakuwa na nafuu nitakuja nyumbani. Nikamwambia ndio, utumie dawa kama ni mahali umeumia.
Mmebahatika kupata watoto wangapi na yeye?
Watoto 6.
Taarifa za wewe kuzipata kwamba tayari ameshafariki dunia zilikuwaje na wewe uliambiwaje mpaka taratibu za kuanza kusafirisha zikaanza?
Taratibu za huyu baba mpaka kifo chake kilipo nani alipofariki, tulikaa kama ndugu wa ukoo, tukakaa wakapanga ratiba za ku nani mwili wakiwa huko Dar es Salaam wanapanga na huku tunapanga ili wapigane jeki tupate michango hapa ya kupokea wageni. Basi baada hapo wakakaa wakasema kwamba mwili wa marehemu tumeshautimiza, tunamleta siku ya Ijumaa kuamkia na Jumamosi. Taarifa nilizozipokea kama mume wangu nikamwambia kwamba kama ni hivyo tumeshakaa, wameshakaa kikao, wakaniambia kwamba wanamleta. Kama jamani, nipeni matumaini tu ya kuishi kwa sababu ni pengo kubwa la kijamii. Kama watu walikuwa kwenye gari na wote wakaishia pamoja na watoto wangu wawili na mjukuu. Nipeni moyo tu, wanipe matumaini ya kuishi, wanipe angalau na msaada na faraja. Waweze kunisaidia tu, sina kitu kingine cha zaidi ya msaada.
Kwenye hiyo ajali ambayo mume wako alikuwa anasafirishwa, kulikuwa na watoto wako wengine?
Ndio, watoto wawili, watoto wawili pamoja na mjukuu, pamoja na watu wengine waliokuwa wakimsindikiza. Ni wakiwa kama dada yao walio wengi tu, tukiwa dada katika familia hii. Na ndugu hapa jirani wako hapa sio mbali.
Mara ya mwisho kuzungumza na Atanas mlizungumza nini?
Mara ya mwisho Atanasi kuzungumza naye kuhusiana na maswala ni mara mwisho kabisa ni ugonjwa. Na nikamsisa nikamwambia kama unaumwa uende hospitali. Na mambo ya kukaa hapo mjini baba, njoo hapa nyumbani hata tukae tuwajibike. Akaniambia nikipona nipo tayari kuja nyumbani. Ndivyo aliniambia hivyo.
Na alikuwa anakuambia anasumbuliwa na nini?
Baba huyu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya mfupa. Jinsi hicho kiuno alipokuwa anasema, ni mara kwa mara alikuwa anasema anasikia kiuno kinamuuma.
Pole sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya shughuli zake Dar es Salaam na wewe akawa amekuacha hapa.
Ndio. Nikawa nakaa na familia yangu kwa sababu nimewazalia hapa nyumbani. Nikasema za mambo ya kutangatanga hapa na pale, niache mji. Ngoja nikae naye tu hapa nyumbani tupambane na watoto wangu waende shule wamalize.
Katika kufariki kwake kabla hajapata ugonjwa wa kuugua, ni alikuwa anahisi tu nitakuja tu, nitakuja tu. Lakini hakuna kitu alichosema hata nisipofariki nibaki kule, hapana. Alisema nitakuja tu, nikiongea na matumaini anasema nakuja Rombo. Safari ya mwisho kuugua mpaka kifo hajasema kitu chochote. Katika maisha yangu jamani, naposema hapa nilipo dakika hii, msaada hata kwenye matibabu, unaweza ukaenda kwa hospitali unaumwa vibaya hata hujui ufanyeje, unaumia. Watoto hawa wa shule waliobakia tu, msaada ni kwa hiyo tu nilikuwa naomba serikali nipige jeki hapo. Jeki.
Una watoto wangapi ambao wanasoma sasa hivi?
Ni hao wengine hao ni wawili pamoja na mjukuu. Kaka jukuu. Wengine wapo wanabahatisha bahatisha barua tu.
Na wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa hapa, Mungu ameniteua tu kwa kufanya vibarua vya hapa na pale, kama ukulima huko mgombani kwa watu, nikapata angalau hata kisenti 500, napata sabuni, pengine mtoto wa shule nikakalamu. Hivyo hivyo tu maisha yakawa yanasonga tu, yanasonga tu. Katika kufanya utaratibu wa kujenga hapa, baba akiwa hapo, ni mtoto tu alisema mama tumekakaje, kuna mtoto yuko hapa alikuwa na kibarua chake tu, anafanya kibarua mahali. Unajua watoto kuna sehemu saa wanafanya kazi alafu wanafika mahali wanachinjana matajiri. Akaniambia mama, kwani nakaa hivi bila nyumba, ngoja nikatafute nani na hela kidogo hapa tujenge hii nyumba. Mtoto akajitahidi wakashirikiana ndo akaweza hii nyumba hapa. Kwa hii nyumba hapa. Niko na mjukuu na mtoto na huyo baba. Naona watakuja kusikwa hapa nyumbani, hamna sehemu nyingine watakapelekwa. Wakasema serikali inatoa msaada wa usafiri.
Kwa majina naitwa Nicodemus Mrema. Aliyefariki ni baba mdogo yangu Atanas Mrema. Pia kwenye ajali hiyo poteza dada yangu na mdogo yangu. Bana, msiba huu umetuumiza sana sisi kama familia, na baadhi yetu, baadhi ya waliotangulia walikuwa ni wategemezi wa hizi familia. Pia tulikuwa tunaomba serikali iangalie familia ya Atanas Mrema iweze kuwasaidia kwa namna yote, kwa namna moja au nyingine aweze kumsaidia mfiwa ambaye ni mama yetu mdogo, Mama Teresia Atanas Mrema, aweze kuangalia nini cha kumsaidia, maana tumepata pigo kubwa sana ambalo kwa hali ya kawaida hatuwezi kuvumilia. Kwa tunaomba pia, tumepokea salamu za pole kutoka kwa serikali. Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi toka msiba ulipotokea. Pia namshukuru OCD wa Korogwe Tanga. Nilipopata taarifa za msiba kwa mara ya kwanza, yeye ndo niliwasiliana naye, kawasiliana na OCD wa Korogwe, ndo wakatupa msaada wa haraka pale kwa ajili ya kuwapeleka hospitali majeruhi na kuwasaidia kuwatoa wale waliokuwa wameumia sana kwenye gari hili. Tunashukuru sana OCD wa Handeni na OCD wa Korogwe, walitupa msaada wa karibu sana, tunawashukuru.
Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pale kwenye Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo, ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia nicheke pale kwenye Instagram natumia godtza_ayotv kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.